Vya uchaguzi, watu wanatafuta kura. Ni vizuri kukumbushana hivi kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa, kwingi tu duniani wako viongozi.
Baba, leo nimekuja kwako, ingawa ni kitambo kirefu tangu ulipoketi hapa. Haikuwa safari fupi katika kufika nyumba yako ya milele, kukatiza Serengeti na mpaka kuzipata baraka za machifu wa Kizanaki. Nyumbani ni miaka 23 imetimia tangu pale ulipoondoka, ingawa sijajua huko uliko hivi sasa ni muda gani. Kama kuna asubuhi ya kubadilishwa, kama nyakati zingerudi nyuma, basi ni ile asubuhi ya Alhamisi Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas London, pale taarifa kutoka wahudumu wa hospitali hiyo kutuarifu kwamba baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Kutoka kwako sasa ni vizazi 6 kwenye usukani wa taifa letu adhimu la Watanzania, na tukizidi kuchanja mbuga. Baba, ulitusihi sana kupambana na maadui watatu: maradhi, ujinga na umaskini. Kweli mpaka sasa tumeupiga mwingi. Kuhusiana na ukabila na udini, ondoa shaka, hapo umepigwa vita mpaka wengine wanatua kujifunza hilo.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere.
Asante kwa sisi muungano na umoja wetu umekuwa hivyo sasa kwa zaidi ya nusu karne. Lakini kuhusiana na suala la maisha bora kwa Watanzania, hivi sasa niseme tu ukweli, msosi baba unapanda kwa kiasi kikubwa. Ingawa mengi yamejitokeza, nitumie tu wakati huu kukwambia yapo mengi, ila asante kutujengea misingi imara ya nyumba yetu. Aidha nikutakie mapumziko mema na umsalimie mwanafunzi wako John Kinguge, Mkapa na wengine wengi. Acha nikaendelee kulijenga nyumba yetu. RIP baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi ni Nevumba Abubakar. Makala hii fupi imeandikwa na Daudi Yohana.